Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'alana na'ishu fi dunya fi fatratin yasira thumma nantaqilu ila dari al-akhirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi arshadana an idha nadharna ila al-qusuri al-fakhira falnadhkur indama takunu al-'idhamu nakhira wa idha ra'ayna zakharifa ad-dunya falnaqul allahumma la 'aisha illa 'aishu al-akhirah. Wa ba'd, watukufu mabwana, ndugu zangu wana wachuoni na wote mabwana wakubwa mliomo katika gurupu hili jema na katika uga huu, uga mwema, uga wa kimataifa, ninatangulia kukusalimieni kwa maamkizi ya kheri, maamkizi mazuri, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kushukuriwa, anastahiki kushukuriwa kwa kazi zake zote ambazo ameendelea kuzitenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtendaji. Wallahu huwal fa'ilul mukhtar, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutenda na ndiye mwenye kuchagua nini atende na atende wapi na amtendee nani. Kwa hivyo Allah ni wa kushukuriwa kwa sababu yeye ni anayetenda vizuri, ni Mwenyezi Mungu mtendaji ambaye matendo yake hakosei. Kadhalika ni kumuombea rehma na amani sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mabwana watukufu, tumepatwa na misiba kadhaa katika kipindi cha mwezi huu mmoja uliopita, misiba iliyotushtua, iliyotusikitisha pamoja na kuhuzunika. Kusema kweli, haya ya huzuni na masikitiko ni maumbile. Haiwezekani moyo wa mwanadamu usihuzunike wala usisikitike, kwa sababu hayo ni maumbile. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alisema alipoonekana anatokwa machozi kwa kilio cha mwanawe Ibrahim, na alionekana akitokwa machozi mengi kwa kilio cha mkewe Khadija, na akaulizwa, atabki jazaan min almauti ya Rasulallah, je, unalia kwa sababu ya fadhaa ya kifo? Na wewe Bwana Mtume unafadhaikia kifo? Akasema, la, inna hadha albuka rahmatullahi ta'ala wada'aha fi qulubi ibadihi almu'minin, kilio hichi ni ishara ya huruma, ni ishara ya huruma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika nyoyo za waja wake waliokuwa na imani. Kwa hivyo kilio kikitokezea na sisi tukalia, hatulii kwa sababu tumefadhaika na mauti, tunalia kwa sababu kile kilio ni rahmatullahi wadaaha fi qulubina, ni rehma za Mungu na huruma ambayo kaiweka katika nyoyo zetu. Kwa hivyo nyoyo zitahuzunika na macho yatabubujisha machozi, lakini twatakiwa tukisema neno iwe tunasema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Bwana Mtume alisema, alqulubu tahzanu waluyunu tadma'u wala naqulu illa ma yurdi rabbana, nyoyo za huzunika na macho yanabubujisha na kutiririsha machozi, lakini sisi kama Waislamu hatusemi isipokuwa kinachomridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wameondoka mabwana hapa, na wengine ni wazazi wa mabwana zetu, wengine ni wazazi wa wanachuoni wetu, ni wazazi wa fahari zetu, ni wazazi wa burudisho la macho yetu. Tumeshuhudia kipindi kifupi hapa nyuma, ni wataje angalau wawili katika tulowakosa. Amefariki Maalim Amri, ambaye kwamba ni baba mzazi wa kipenzi changu, ndugu yangu, rafiki yangu, baraka yangu, Sheikh Othman Maalim, Amefariki baba yake mzazi akatutoka kwenye huu ulimwengu. Kusema kweli, kufiwa Sheikh Othman Maalim na baba yake ndiyo kufiwa kwetu sote. Sote tumepatwa na msiba huu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia, taral mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi au sairu ljasadi bisahri walhumma. Sadaka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema utawaona watu walio na imani namna yao wanavyokuwa katika kuhurumiana kwao na katika kupendana kwao na katika kuwa karibu kwao na kufanyiana upole kwao, utawaona waumini ni kama mwili mmoja. Na tabia ya mwili, ikiwa sehemu fulani kiungo cha mwili kitapata matatizo, kitapata maradhi na maumivu, basi huitana mwili mzima kushirikiana yale maumivu pamoja na kukesha. Kwa hivyo kufiwa Sheikh Othman Maalim ndiyo kufiwa kwetu sote. Mzazi wa Sheikh Othman Maalim ndiyo mzazi wetu sote. Basi tumefiwa sote, na huzni hii ni huzni yetu sote. Lakini kama tulivyotangulia kuashiria, nyoyo zetu zinasikitika na macho yetu yanabubujika machozi, lakini hatukisemi isipokuwa kile kinachomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuongeza hapo, amefariki ammi yake, ndugu yangu, kipenzi changu, mwandani wangu, Sheikh Muharram Mziwanda amefariki, na alhamdulillah tulishiriki katika mazishi yake. Na huyu ni baba wa bwana mkubwa na kipenzi chetu na baraka yetu na mwanachuoni wetu. Na yeye vile vile baba yake mdogo, ammi yake, amekwenda katika rehma za Mola wake. Hawa ni watu wawili wakubwa sana ambao kwamba watawakilisha wengine ambao hatutowataja kwa sababu ya maslahi ya wakati, lakini ieleweke ya kwamba wote waliofiliwa miongoni mwa mabwana wa uga huu wa kimataifa, mabwana wa Shadhili News, miongoni mwa wanachuoni wetu, ndugu zetu, wapenzi wetu, hawakufiwa peke yao. Wote waliofelewa tumefelewa sote, waliowakosa ndugu zao tumekosa sote, walioondoka wazee wao tumeondokewa sote. Alhasil ni misiba yetu sote. Ni muhimu sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumiminie subra katika nyoyo zetu, an yasubba sabra ala qulubina sabban sabba, atumiminie subra kama matone ya mvua ndani ya nyoyo zetu, atupe faraja, atupe na ithbati. Na hawa waliokwenda mikononi mwa Allah, Mwenyezi Mungu awapokee mapokezi yalokuwa mazuri, zile kheri zao chache walizozifanya katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu azikithirishe na azifanye kuwa ni amali nyingi sana ambazo kwamba zitawapa saada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mule walimoteleza kama wanadamu, wanadamu kitu chake ni kuteleza, hakuna anayesalimika na utelezi wa kuingia katika madhambi na makosa. Yale makosa yao waliomkosa Mola wao, basi namuomba Mwenyezi Mungu ayabadilishe madhambi yote yale kuwa ni thawabu, ziwe ni kheri kuanzia muda huu wa sasa. Na ni jambo mumkin ambalo kuwa Mwenyezi Mungu kalieleza, hulifanya jambo hili la kuyabadilisha madhambi ya waja wake ahyanan yakawa badali ya kuwa ni madhambi yakawa ni thawabu. Tumeipata kutaarifa na aya katika Qur'an Karim, Mwenyezi Mungu akatuambia, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati. Na pakusudia hapa mwisho, ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati. Unaona, kumbe Mwenyezi Mungu huamua wakati akifurahika na waja wake walioyatenda yale anayoyahitajia, yale anayoyaridhia, huwa Mwenyezi Mungu Mola wetu akabadilisha sayiati zao na kuwa hasanati. Kwa kuwa kumbe ni amrun mumkin, ni amrun jaizun fi haqqi Llahi subhanahu wa ta'ala, kubadilisha maovu na dhambi za watu kuwa ni mema. Namuomba Subhanahu wa Ta'ala waliotutoka wote miongoni mwa mababa wa ndugu zetu na wapenzi wetu na waliofiwa na jamaa zao, ndugu zetu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu abadilishe maovu yao na dhambi zao kuwa thawabu kwa jaha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa baraka na utukufu wa mabwana wakubwa waliomo katika uwanja huu, waliojumuika katika ukumbi huu, waliokusanyika katika uga huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa asrari zao na nafahati zao na kwa baraka ya ulumi zao, basi wale waliokwenda akhera, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala abadilishe mabaya yao kuwa ni mema na awaweke jirani kabisa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mabwana watukufu, nikimaliza katika kuchangia khitma hii au khitma hizi za mabwana na ndugu na wazazi wa mabwana wetu na fahari zetu, ni vizuri nikasema ya kwamba kufiwa imetajwa kuwa sio msiba mkubwa sana katika huu ulimwengu. Laisat alwafatu min a'dhami masaibi alhaya, kufiwa na kuondokewa sio miongoni mwa misiba mikubwa katika huu ulimwengu, katika haya maisha. Walakinaha sunnatul haya, lakini kufiwa na wanadamu kufa ni utaratibu wa maisha alouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liannaha min alintiqali min darin ila ukhra, kwa sababu kuondoka wanadamu katika huu ulimwengu ni kuhama tu kutoka kwenye nyumba moja na kuelekea katika maisha ya nyumba nyingine. Wa inna a'dhama masaibi alhaya, hakika msiba mkubwa sana kuliko yote katika haya maisha, an yamuta lana alkhawfu min Allah, ni sisi kufiwa na hofu yetu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafiwa na uoga wa kumuogopa Allah, wa nahnu fi qaidi alhaya, na hali ya kuwa tungali bado katika maisha haya tunaishi. Ikiwa tutafiwa na hofu zetu za kumuogopa Mwenyezi Mungu tungali bado tunaishi, sisi ndio watu tuliofiwa na kufelewa kuliko wote waliopata misiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na atujalie tusifiwe na hofu zetu za kumuogopa Allah, nasi tungali bado tunaishi katika uhai wa ulimwengu. Mabwana watukufu, kufiwa ndiyo kufiwa, ni utendaji kazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuvumilie, tusubiri, tustahamili, tushukuru, tumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utendaji wake, na yeye ataturehemu na atatufurahikia na ataturidhia sisi na kuwaridhia wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.